Mtazamaji wa Global TV, karibu kwenye kipindi cha Mapito, na leo tumefunga safari kutoka studio za Sinza Mori mpaka hapa mitaa ya Upanga, nyumbani kwa daktari bingwa, lakini leo hii yeye anauguliwa na mtoto wake. Sasa hapa tutaenda kumsikia mama ambaye atatuelezea kwa ufupi namna ya ugonjwa wa mtoto ulivyoanza mpaka kufikia hatua ya matibabu ya bilioni 4.2. Mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa na nyuma ya kamera ninaye Mayunga. Karibu Global TV. Mama.
Habari zenu za saizi. Tunashukuru kwa kunipa nafasi kuongelea mtoto wangu.
Sawa, ungeanza kujitambulisha kwanza majina.
Mi naitwa Dr. Sakina Isaji, ni daktari wa meno, lakini sifanyi kazi sasa hivi kwa sababu ya mtoto. Na nilikuwa nimesoma Muhimbili, 2019 ndo nilimaliza. Na natamani nirudi kazini, lakini labda sasa hivi goals zimebadilika. Natamani nifanye NGO yangu ili nisaidie watoto wengine kama Nafisa pia.
Mtoto wako ana changamoto gani?
Mtoto ana shida ya kijenetiki ambao inasababisha misuli isifanye kazi. Sasa mpaka sasa hivi hawezi hata kutambaa, hawezi kucheza na rafiki zake, anatakiwa awe na njia ya mpira, kila kitu inasagwa. Na pia wanapata infection mara kwa mara kwa sababu kuna muda mapafu haiko strong. So ile njia, badala njia ya chakula inaingia njia ya mapafu. So anapata aspiration pneumonia. Na akipata pneumonia anapata shida infection, ndo anatakiwa alazwe hospitalini mpaka ICU, ndo inakuwa kali kama hiyo, anatakiwa mashini kupumua. Na hata siku kadhaa tunamwekea kwenye mashini ili apumue vizuri.
Sawa. Ana umri gani mtoto?
Ana mwaka mmoja na miezi 4.
Mwaka mmoja na miezi 4. Na changamoto yake ilianza kujulikana akiwa na umri gani?
Alipokuwa miezi 6 alikuwa amechangamka, lakini sio sana kivile. Tulipopeleka kwa ajili ya mchanjo ya mguu, nesi ametushtua akaona mbona tulikuwa tunajua kama kuna ana shida, yuko slow kidogo, lakini tulifikiri labda baadaye atakuwa, tumeiacha. Lakini aliposema yule nurse imeshtuka, kwa nini bado hajachangamka. Hata lio yake ilikuwa sio loud sana, sasa ilikuwa sauti kidogo, alikuwa analia. Ndo tulimpeleka kwa daktari ya watoto, alituambia tumpeleke kwa pediatric neurologist. Tulimpeleka Saifi Hospital ambayo anaitwa Dr. Yusuf. Ametuambia tufanye MRI, gene test na vitu kadhaa ili tujue ana ugonjwa gani. Tumeamua tuende India ili tujue ana shida gani, kwa sababu tukifanya hizi vipimo zote hapo itakuwa gharama kubwa sana. Bora tuende nje tumfanyie ukaguzi ile tujue ana shida gani. So tulipoenda India, daktari alituambia tufanye gene test na baada ya mwezi mmoja ndo ina confirm kama ana ugonjwa ya kijenetiki ambayo inaitwa spinal muscular atrophy na ni type 1. Akiwa hawezi kuinua shingo na nini, hawezi kutambaa, ndo na umri wake ndo inategemea ina type gani. Na hii ni type 1 ambayo ni kali kuliko type 2, 3, 4. Sasa wanasema, alituambia prognosis ya huyu mtoto ni kuishi ni chache. Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi yuko sawa, lakini akipata infection ndo kila saa tunafikiri huyu anaenda. Ndo tunashukuru tu Mungu mpaka sasa hivi naona naona anatufanya kama anafanya test.
Test naitwaje, nimesahau jina, kama ni mtihani wa Mungu. Sasa alipokuwa amelazwa ICU mara ya kwanza tumeanzisha hiyo.
Baada ya kurudi India ndo mkaambiwa tatizo ambalo analo mtoto.
Ndio. Sasa tulimuuliza dawa ni kiasi gani, gharama yake hiyo. Alisema kuna aina tatu za dawa. Kuna ambao unampa kila siku, lakini sio kama unatibu ugonjwa. Nimpa tu ile ambao hana proteins, inampa tu kama chakula. Lakini ile dawa lenyewe ni gharama kubwa sana, sijui mtaweza. Nimemuuliza shilingi ngapi? Ameniambia 16 crore rupees ambayo ni $2.1 million. Nilimuuliza mara 10. Unasema shilingi ngapi? Na nimeanza kufanya Google kama ni kweli huyo daktari ni tapeli nini? Kwa sababu hata mimi kama daktari sijawahi kujua kuna dawa cha kiasi hichi. Inolubit.
Hapa
Na hapo unampa maji.
Maji kwanza.
nampa maji, alafu kwanza tuna flush na maji ili alafu ndio tuna
અને clean ને જે ઉપર ફેર ઉપરથી છે. આમાં already ઉજીનું ઓલું છે particles.
Aha.
So tulipoenda hospitalini, tuliporudi ndo amelazwa hospitalini kwa sababu amepata pneumonia. So alikuwa ICU.
Kwa hiyo alivyokuwa India kupata matibabu yoyote zaidi ya kufanya vipimo.
Yoyote vipimo tu, alafu tumeambiwa kusubiri mwezi mmoja hapo haitakuwa na maana, utapoteza tu hela. Baada ya hapo tumejadiliana kama familia tutaweza. Kuna baadhi wamesema achana tu hiyo, Mungu amekuwa amepanga, labda hamna uwezo, sisi hata tukiuza nyumba yetu hatutapata hiyo hela. Sasa tumesema basi tuiache tu, lakini nimeanza kufanya utafiti kwenye internet au mama wengine wamefanyaje. Nimeona kama wanafanya fundraiser na nini.
Haujamaliza baada ya kutoka India, yani nini kiliendelea? Ulivyorudi huku kuna dawa labda ulipewa kwa ajili ya mtoto au ulipewa ushauri gani na daktari?
Sasa tuliambiwa kuna aina tatu za dawa. Kuna ile ambayo unampa kila siku ambayo inaitwa Risdiplam. Gharama yake ni dola 2,000 kwa mwezi. Anapoongezeka uzito ndo dawa inatumika zaidi, kwa sababu anatakiwa misuli inatakiwa dawa zaidi ili isikaze misuli, ndo inasababisha tu ili ugonjwa isiendelee kama. Na aina mbili ilikuwa Spinraza ambayo ni dola 350,000. Ile unampa kila mwezi 3. Mwanzoni mwaka wa kwanza unampa mara 4 kwa mwaka, ambayo kila dawa inakuwa 300,000 na dola 350,000 Spinraza. Ya tatu alitupa option ya Zolgensma ambayo inatibu kabisa, lakini gharama yake ndo 16 crore rupees. Hii tulikuwa tunaongea kwenye simu. To baada ya hapo tulifanya mjadiliano na familia, tumeona kama tumpe tu hiyo dawa ili asiendelee misuli isiendelee kuharibika vile. Sasa mimi nimefanya utafiti kwenye internet, nimeangalia mbona wamama wengine wameweza, Amerikani watoto baada ya kutumia hiyo dawa wanatembea kabisa vizuri. Wiki moja anapewa hiyo dawa, anatembea kama hata hana ugonjwa hiyo. Hana mpira, anatembea kawaida, anacheza kawaida. Hiyo Amerikani na nchi kama UK ndo watoto wale. Kwa sababu wanayo NHS na wanazo health insurance, ndo wanaweza kulipia hiyo dawa.
Sasa na kuna nchi mengine ambao hawana hiyo health care nzuri, wanafanya mchango. Sasa nimeangalia Instagram yao, kuna stories kama wamefanya mchango hivi na hivi na hivi. Ndo nimesema kwa nini sisi hatuwezi? Ndo nimeongea na watu wachache, tumesema twende tuanze. Nimeanza kwenye WhatsApp kutuma message, nisaidie kama mama. Kama wewe ungekuwa mama, usinge jitahidi ili mtoto apate dawa, usingejaribu? Alafu kila kitu ni kwa Mungu, sio sisi, ni Mungu. Kama unajaribu lazima tutafika sehemu. Ndo tumeanza hiyo campaign. Lakini tulipata changamoto sana kwenye mtandao wa simu, hatukujua kama kuna limit kwenye simu, hatukujua kunatakiwa tufanye tuende mtaa wa serikalini ili tuanze mchango. Alikuwa hatukujua jinsi ya kufanya nini accounts na nini vizuri. Tumeanza kufunza accounts ili ikitokea hatufiki hiyo lengo letu kabla ya maisha yake, labda Mungu asifanye hivyo, lakini ikitokea kitu kama anapoteza maisha, tutafanyaje na hiyo hela yote tutawarudishia, ili tufanye accounts vizuri ili tuwarudishie hela ambao waliochanga. Ndo tumeanza kufanya hivyo.
Sawa. Pole sana mama. Hivi ndivyo anavyokula.
Ndio, anatakiwa ale kwa njia ya mpira.
Ukimpa mdomoni kama hivyo uji, nilikuwa naona analamba mwenyewe kwenye mdomo.
Anapenda sana kula lakini anapata kifua.
Au ukimnywesha mdomoni.
Na anatoka makamasi na ana risk kubwa sana kupata aspiration pneumonia. Ili badala ya njia ya chakula inaingia kwenye mapafu na anaweza kupata infection na
Kwa ameanza kula hivi kwa toka akiwa na miezi 6 baada ya kutambua.
ndio. Mwanzoni tulikuwa tunafanya tunasaga na tunampa na mdomo pia, kwa sababu tuliona kama atapataje nutrients.
Lakini wakati mwanzoni
Sasa tulimpa njia zote mbili, mdomo na mpira pia.
Kwa hiyo toka wakati yuko mchanga alikuwa ananyonyaje?
Lakini tulipokuwa tunampa hiyo nini,
Wakati ananyonya, wakati kipindi kile ndo amezaliwa ananyonya, ulikuwa unamnyonyeshaje?
alikuwa ananyonya vizuri tu, lakini hii alipofika miezi 6 ndo hiyo kunyonya alikuwa ananyonya sio kwa nguvu sana. Sasa maziwa pia yamepungua, akinyonya mtoto ndo maziwa yanatoka zaidi. Sasa alikuwa hanyonyi kwa nguvu sana. Sasa tunatakiwa tulimpa supplements, tulianzisha supplements ili awe mwili ikue zaidi kidogo. Mpaka sasa hivi ana kilo 6 tu, hata mwili haongezeki. Labda chakula, daktari alikuwa anasema labda absorption ya kitu cha chakula pia hawezi. Sasa uanzishe growth supplements na nini vile ili awe. Sucha my child, sorry. Naona na usingizi sasa.
Okay. Baada ya kurudi kutoka India kwa ajili ya vipimo.
So baada ya kurudi, ilichukua mwezi mmoja kugundua kama ni shida gani anayo kuhakikisha. So tulisubiri, alikuwa amepata pneumonia, ndo tulimlaza hospitali wiki 2, alikuwa hospitalini na amepona. Baada ya kumpona, tumepokea simu ya yule daktari ametuambia ni kweli anayo ugonjwa hiyo na mwanze kufikiria matibabu gani naweza kumsaidia mtoto. Kwa sababu bila hizi dawa hana chances za kuishi. Baada ya hapo tuliambiwa kuna dawa aina tatu, Risdiplam, Spinraza na Zolgensma. Risdiplam ni dawa ya kila siku ili lakini haitibu ugonjwa. Inasababisha tu asiendelee, misuli isiendelee kukatika.
Au kukaza atrophy. So ile pia ina gharama, lakini inategemea uzito wake. Kila mwezi ni kama dola 2,000. Na kuna hiyo ya pili, Spinraza, ni kumchoma kwenye spinal cord ili apate hiyo. Hata hiyo pia haitibu ugonjwa, sio gene replacement, kwa sababu ugonjwa yake ni hana gene. Ile gene ambayo ni missing ni inatengeneza proteins ili misuli ifanye kazi. Sasa kuna ya mwisho ambayo inaitwa Zolgensma. Ile ndo ina gharama kubwa kuliko dunia nzima kwenye dawa. Ni world's most expensive drug. Na hii dawa ni walituambia ni 16 crore rupees. Yani tulianza kufanya conversion kwenye simu mara mbili tatu, hata sifuri kuhesabu hatukuwa hatujui. Kwa sababu hatukuamini inaweza kuwa gharama hichi dawa duniani. Kwa sababu ni ugonjwa nadra sana. Hata sisi kama daktari hatukuwa hatujui kwa ajili ya hiyo ugonjwa. Hapo tulianza kufunza na tulidiscuss na familia tufanyeje. Kwa sababu wote walikuwa wanasema hatuwezi, hatuwezi. Na kuna mama moja aliniambia kwa nini usijaribu. Na mi pia kwenye moyo wangu nilikuwa nataka nijaribu. At least nimejaribu kumsave maisha yake. Na pia kwenye mtandao pia niliona kama kuna wamama wamejitahidi, lakini walikuwa nchi za hela nyingi, wanayo ile GDP yao ni nyingi na watu wana uwezo nyingi. Akitoa hata dola 2-5 hawana shida. Hapo watu wakitoa hiyo hela itakuwa kubwa sana kwao kutoa. Lakini kizuri wa Tanzania ni wana moyo, wana upendo sana kuliko nchi zingine. To nimeamua kama lazima tujaribu. Tusipofika, tukifika kila kitu iko kwa Mungu. Ndo tulianzisha campaign na tulipata changamoto nyingi sana. Kwenye tulirusha kwenye mtandao, tulitengeneza video, tulirusha kwenye mtandao ili watu wa forward ili tunataka msaada hiyo. Hii ilikuwa mwaka uliopita mwezi wa June nahisi. June, July. Ndo tulijua kama kuna limits kwenye hiyo mtandao ya M-Pesa na nini. Hatukujua kwenye simu tunaweza kupokea kiasi hichi tu. Watu wanataka kutuma hela lakini hawawezi. Ambao hapo ndo watu walianza kutoa sana. Sasa hivi watu hawatoi kwa sababu walifikiri labda issue imeshapotea. Hawajui kama bado inaendelea, bado haijatimia hiyo hela. Tumefika tu nusu mpaka sasa hivi. Unajua ile kuzima moto ndio ilivyokuwa. Mwanzoni walikuwa wanataka kutoa lakini njia ya kulipa hamna. Kwa sababu hatukujua kama tunatakiwa tu extend limit au kitu kama hicho. Basi tuli extend limit lakini watu wamesahau sijui au wameshatoa tayari. Lakini bado tumefika mpaka sasa hivi kwenye miezi hizi 10 tumefika nusu ya amount inayotakiwa,
Ambayo ni kiasi gani?
ambao ni kama bilioni 2.1, na tunatakiwa bado bilioni 2.5 kiasi ili apate hiyo dawa kwa wakati wake. Lakini sasa hivi muda ni chache, kama anayo kama miezi 4 tu kupata hiyo dawa. Lakini kwa sababu kuimport tukawapelekea hela pia inachukua muda. Ndo ile miezi miwili itaenda kwenye zile importation na kutuma hela na vitu kama hizo.
Kwa hiyo inatakiwa bilioni 4 na pointi ngapi?
Point tano.
Pointi 5.
Sita.
Pointi 6, ambapo mna bilioni 2.1.
Moja.
Bado bilioni 2.5.
5.
Sawa, kwa hiyo atasafiri hapa, mtamsafirisha kwenda huko kwenye matibabu.
Hapo hapo tuliongea na kampuni ya Novartis, walisema watatuletea hiyo dawa hapo hapo Tanzania ikifika hiyo hela. So bado tunasubiri tu ili hela tupate ili kumtibu. Mpaka sasa hivi tunamwangalia, hatumpeleki nje sana kwa watu wengi, crowded areas hatumpeleki. Tunampa dawa ili sasa hivi tunampa ile Risdiplam ili misuli yasikaze. Na tunampa chakula special diet kwa ajili ya ili isustain hiyo mwili wake. Na kwenye kupumuaji yake tunamwekea mashini inaitwa BiPAP machine ili mapafu ya ongezeke kwa nguvu. Bila ile mashini ina mapafu haiongezeki kwa kiasi inachotakiwa kwa sababu hana nguvu. Misuli haina nguvu ya kutanua ile mapafu. Ndio maana tunamweka kwenye mashini usiku mara nyingi ili aweze kupumua kwa ziada na mapafu pia iongezeke kwenye size pia. Akipumua ndo mtoto pia anakua. Ndo na kwenye kufanya mazoezi tunampelekaga kwa ajili ya mazoezi ili misuli pia isikaze na apate mazoezi kidogo ili achangamke kidogo pia. Zinaendana na dawa. Natakiwa afanyishwe mazoezi mara kwa mara, apelekwe maabara kila wakati, kufanyia vipimo vya damu. Kwa sababu ile dawa tunampa sasa hivi inaathiri liver yake. So ila pia tunafanyiwa vipimo ili liver function test inaitwa. Ili tuangalie liver yake iko vizuri. Mpaka sasa hivi kila kitu iko sawa, tunashukuru Mungu.
Na umesema chakula anakula cha kusaga. Je, choo anapata na kulala analala vizuri?
Kila alhamdulillah, kila analala vizuri. Lakini akipata infection ndo hapo ndo inakuwa kidogo tabu. Mwanzoni alipo.
Mimi kwa jina naitwa Moiz Adamji, ni daktari. Daktari nimesoma emergency kama speciality, lakini leo nimekuja kama baba binti wangu Nafisa. Sasa kwa sababu hata kama kuwa daktari, mimi na mke wangu ni madaktari, lakini hatujiwezi kumsaidia mtoto wetu. Anahitaji dawa ambapo ina gharama bilioni 4.5. Yaani ukifikiria tu hiyo wazo, sijui tufanyeje. Yaani hiyo ndio ilitokea, lakini mama yake ameanzisha michango hiyo na hapa tumefikia bilioni 2.1, ambapo ni hela kubwa kwa Mtanzania jua. Lakini hii ni kwa sababu ya Watanzania. Watanzania ndio wametuonesha mwanga kwamba kwa 3,000 tu tunafika hela hiyo. Je, watu wote wa Tanzania duniani nzima wakichangia tu hata $1, kwani hatuwezi kufika hiyo hela? Na imebaki nusu tu. So naomba kwanza nashukuru serikalini, nashukuru taasisi mbalimbali ambapo walichangia. Nashukuru mama kwamba kila nikimwona naona mama yangu yupo na atanisaidia. Ndio maana naomba mama unisaidie,
Pole.
mchukue mtoto wangu kama jukuu wako na msaidie. Mimi ni daktari leo na tatizo hilo, lakini najua Mungu yupo, na najua mama we pia unajua kwamba Mungu yupo na atatusaidia. So naomba boost kidogo tu.
Ili tufike kiwango chetu.
Labda pengine baba, kwa namna nilivyoisikia hii story umesema imebaki miezi mingapi ili hiyo dawa atumie, asipoitumia kinatokea nini?
Yaani imebaki miezi michache tu, kama miezi 5, 6 hivi naona imebaki, kwa sababu hata kuleta hiyo dawa inatoka nchi Switzerland kuja hapa itachukua muda kama mwezi moja hivi. So kufika hapa tunategemea kwamba within 5 months apate hiyo dawa, lakini kabla ya miaka 2 apate hiyo dawa. Asingepata hiyo dawa haina maana ya hiyo michango pia. Tutafanya nini na michango hiyo? Itakuwa ya bure. So ibidi watu wachangie, tutimize. Na naomba sana tuchangie.
Asipopata itatokea nini? Labda kuna changamoto nyingine itaibuka.
Yaani cha kwanza ni kwamba upumuaji wake atapata shida ya kupumua mara kwa mara. Mwisho wa siku mtoto wangu atahitaji mashine kupumua. Je, fikiria tu, yani mtoto yuko amelazwa na yupo kwenye mashine kila saa. Je, wewe kama ni baba au mama ungefikiria, ungeonaje hiyo wazo tu? Si inaumiza? Ndio hiyo ya kwangu pia ni hivi hivi, itatokea hivi kwamba atahitaji msaada wa mashine kupumua kama tusingempa hiyo dawa. Na ndio maana tunahitaji yani kwa haraka sana tupatie hiyo dawa. So naomba sana watu wachangie. Mimi ni daktari lakini nafikiria sana kwa nini nimekuwa daktari. Ningekuwa kama Mo Dewji sijui labda hapa sasa hivi singekuwa na shida yote.
Pole sana. Namna ya watakaoguswa kuchangia wanachangiaje?
Kuna mfumo mbalimbali. Kwa dunia nzima kuna GoFundMe, kwa India kuna Impact Guru, wa Tanzania sasa kuna M-Pesa ambapo ni 0753 919 661. Jina litatokea Sakina. Kuna account ya DTB ambapo utaziona. Na hizo ni njia mbalimbali ambapo watu wote duniani wanaweza kuchangia hapa. Nakwambia kuna bibi moja yupo Abu Dhabi. Kila mwezi anatuchangia 100,000. Kila mwezi. Tunahitaji watu wote, sio tu mtu ambapo ni tajiri, hata mtu wa kawaida pia akitoa ile 3,000 yake, sisi tunaonesha mfano kwa kutumia mtoto wetu kwamba je, ikitokea tena hiyo au ikitokea shida lolote, Watanzania hatutaogopa. Tutasema twende wote tuchangie na tufike kiwango chetu. Na hiyo ndio nia yangu, hasa ni nia yangu. Na kama mimi ni daktari, hiyo ni duty yangu ili niokoe maisha ya watu wengine pia kama inawezekana.
Kupitia changamoto ambayo mtoto wako ameipitia, nini hasa umejifunza? Nini hasa yani kila ukikaa kipo kwenye mind yako?
Nimejifunza kwamba kuna binadamu ndio muhimu kuliko kila kitu. Dini ipo sawa, nashukuru Allah yupo. Nashukuru kwamba tuna hata ngozi tofauti tofauti haina maana, ni ubinadamu tu. Kuna Waswahili wamenisaidia, kuna Waarabu wamenisaidia, kuna wazungu wamenisaidia. So mimi sioni hata hiyo rangi tena. Mimi naona binadamu tu. Na binadamu ndio inatusaidia. Tuone tu, tusione dini. Mimi ni Islamu, labda huyu ambapo anachukua video ni Kristo, lakini wote tu tuna damu moja. Na tuone hiyo tu. Na ukimchukua Nafisa kama binti wako, lazima utaiguswa hiyo hali, hiyo situation utaguswa na utatusaidia tu. Na ukitusaidia sisi, sisi pia tutasaidia watu wengine. Naamini hiyo.
Pole sana. Mtazamaji wa Global TV, kama nilivyowaambia mwanzo wakati naanza interview, nimewambia leo Tupo kwenye mapito ya Nafisa. Nafisa ni mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 4, lakini anapitia mapito mazito sana. Anaumwa ugonjwa ambao matibabu yake ni bilioni 4.6. Naomba nirudie tena, ugonjwa anaoumwa Nafisa matibabu yake ni bilioni 4.6. Kama mlivyomsikia mama hapa anasema siku ya kwanza ambayo daktari aliwaambia huu ugonjwa gharama zake, anasema walipiga mahesabu wakawa wanashindwa kuhesabu hadi sifuri kwa sababu ni kitu ambacho cha kushangaza sana. Lakini pia na aina ya ugonjwa wake anaoumwa ni ugonjwa nadra, yani huo unatokea mara chache sana, ndio maana hauna matibabu yake yale ya haraka au ya bei rahisi. Na unatokana na genetics, na tutaenda kuzungumza na daktari atatuambia ugonjwa huu ni kitu gani, labda kama mama ukiwa mjamzito unaweza kujikinga nao, au labda ni changamoto gani mama ambayo ukiwa nao kwenye ujauzito unaweza ukahisi labda unakuja kupata mtoto wa namna hii. Lakini leo kikubwa ambacho kimetuleta hapa, na utakuwa unatuona kila siku kwenye Global TV Mapito, na utakuwa unamwona mama Nafisa na baba Nafisa wakiwepo pale katika studio za Plus 255 Global Radio, tukiendelea kupaza sauti ili tuweze kupata bilioni 2.5 dawa ya Nafisa ije kutoka Swaziland aweze kutumia na aweze kupona. Mama na baba wanasema wao wamefanya katika research zao, wameona kuna baadhi ya watoto ambao walikuwa kiumwa ugonjwa wanaumwa Nafisa na wamepona. Kwa kuna baadhi ya videos tutawekea hapo kwenye TV ili muweze kuona ugonjwa wanaoumwa na ambao tayari walishapona. Lakini tutawekea baadhi ya documents ambazo baba, documents zipo.
Zipo.
Tutawekea baadhi ya documents ambazo zinasema ugonjwa wanaoumwa na matibabu yake ni kiasi gani. Kwa hiyo unaona, ukimwona huyu baba Nafisa ni daktari mkubwa tu, lakini leo amekaa hapa analia, analilia Watanzania, anaililia serikali yake sikivu, anamlilia Mama Samia Suluhu Hassan, mama wa Watanzania, kuweza kumsaidia binti yake aweze kupona. Na athari za kuchelewa kwa ugonjwa huu kutibia kwa haraka kabla hajapitiliza miaka 2, amezisema baba hapa. Anakuwa anapumulia mashine muda wote. Kwa hiyo unaweza kumwahi kumtibia ili kuweza kupunguza hizo athari ambazo zitatokea kwa baadaye, ambazo zitakuwa ni tatizo zaidi kuliko sasa hivi. Tanzania yote ambayo utaguswa utachangia kupitia namba ambazo tutaziweka hapo Global TV, zitakuwa zikipita kwa jina la Sakina, lakini kuna mitandao ambayo ameitaja hapa baba ya kuchangia kama upo nje ya nchi, upo India, upo wapi, unachangia ili kuweza kuokoa maisha ya Nafisa. Okoa maisha ya Nafisa kwa kuchangia shilingi 3,000 ili kuweza kutibiwa ugonjwa anaoumwa. Hii ni Global TV, haya ni mapito ya Nafisa, na mimi naitwa Zaliam Adam Tabwenja, nyuma kamera ninaye Mayunga. Endelea kutazama vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV. Nafisa ni mtoto wa Tanzania wote. Nafisa ni mtoto wa watu wote duniani. Okoa maisha yake kwa kuchangia matibabu yake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.